Nikirudi kwa hii ya Meru yenye polisi wameshika nini tuseme mabomu kwa gari na inasemekana na Alshababu aliweka hapa. Mimi nataka kuuliza serikali ya ndugu Yesu Kristo Ruto mwenye alitumwa kutoka juu mbinguni akakuja akaanguka chini, swali moja. Wewe, kitu ya kwanza Ruto ndiye alikuja akafungua nini hizi mipaka zote za Somalia. Kufungua hizo mipaka kabla tukae one week afungue. Machifu watano walikuwa wameshikwa. Walishikwa na kina nani? Alshababu, wakapelekwa wapi? Somalia. Tumekuja tumenyamaza, wamekuja maachilio after 2 months. Kidogo kidogo Mandera maskari wakauliwa huko, tukakuja tukanyamaza. Tumeenda Lamu, maskari watano wanauliwa, wanane wakupata OC. Hiyo kitu tumenyamazia. Sasa hii tunaambiwa Meru ati wameshika kwa bus bomb. My friend, hii ni serikali, si serikali saa hii. Hii ndio unasikianga kuna kalongo inachezwa yenye si serikali. Hii ni kama kalongo. Na mimi nataka kuambia mheshimiwa, nataka kuambia Ruto, wewe ndio uliachilia hao maoria na ukaamua wakuje waingie. Na saa hii ukisikia saa hii Alshababu amefanya kitu yoyote ni Ruto. Mimi na claim Ruto. Saa hii ukiangalia Sudan, kuna pilot wetu mwenye ameuliwa vita zikiwa Sudan. Na saa hii ukisikia Sudan ndio ile inakuja inaleta shida. Inasema imeonya Kenya. Ya nini? RFS walikuja wakakaa hapa, wamewaonya. Then kutoka hapo unapata Sudan, unapata saa hii tunaambia Meru ndio ile wameshika mabomu kwa gari ikienda wapi? Ilikuwa inaelekea wapi? Hizo mabomu zilikuwa inaenda wapi? Kama kutoka Westgate wale mashababu watoke kwenye walikuwa waingie Westgate, walikuwa wametumia mita ngapi? Na kwa hiyo barabara maskari wa kuona. Leo wa DCI wanaweza shika vitu kama hizo. Lakini swali yangu, mbona zile za Westgate wakushika? Na wamepanda gari na pick up na wamejiham, wakaingia Westgate wakafanya shughuli zao wakatoka wakaenda. Then hii ya nini? Hii ya Meru tunaambiwa ati wameshika manini? Wameshika bomu. Mimi naambia DCI kitu moja. Ma DCI na boss wa DCI Haji, nataka nikwambie hivi. Mimi sijaiona mtu mjinga kama wewe. Ndio kitu ya kwanza. Then Ingiria Murkomen, sijaiona mtu mjinga unajitanga profesa, basi sijaiona mtu mjinga kama wewe. Nikikuja kwa ganja, sijaiona mtu mjinga kama wewe. Security ni kitu inakuanga ya usalama kabisa. Boss wenu anaitwa Ruto, ndugu ya Yesu Kristo mdogo, nitoke nitoke. Yeye ndiye aliachilia Wasomalia wakuja wafanye nini? Washika ID. Na saa hii hata muda haijaisha, Malishababu wameanza kufanya vituko zao. Saa hiyo wanafanya hizo vituko, tuko pale na nini, tuko nini? Tuko Pokot. Bandits wanaua wengine huko. Alshababu wametake over kwa sababu walishaona Ruto amewaachilia. Wanafanya kila kitu yenye wanataka. Wakiingia wanafanya kitu yenye wanataka. So kumaanisha mimi na hata naomba Alshababu, fanyeni hivi. Wacheni kuua hata maskari. Hebu kimbieni State House ika hapa. Kimbieni hapa State House. Bwana, rusheni makombora kwa State House hata ianguke chini. Hakuna haja. Sisi chukue tukae tukijua maskari wetu wanalinda Kenya, na kumbe mtu mwenye anakuwa anawasaliti ni mtu mwingine tofauti. Ruto, shame on you. Yaani wewe unakaa kama tu ni jokopai kila siku, vitu zinafanyika. Yaani unakaa tu jokopai kila mahali unaenda. Ndio kwa sababu nilikuambia hata mwenye alikurusha kiatu alifanya makosa gani? Alifanya makosa gani sana? Angetumia hata fea, akupiga hata macho ukose kuona. Juu kwa sasa hivi vitu zenye zinafanyika Kenya yetu ni vitu zingine tofauti. Kesho unapata story nyingine inatokelea, kesho unasikia story nyingine inatokelezea. Recruitment ikitokelezea ya maaskari, mtoto mmoja amekimbia amechukuliwa nini KDF ama AP ama Kenya Police, akifika pale nini, akifika kama hapa nini Utawala ama aende nini, unapata huyu mtoto akifika pale wanamwambia toka, unachukua mgala ndiye anawekwa pale, anafikisiwa pale. Serikali iko kama ni ya Moi.
Juu wanajua wenye wako pale ni Murkomen. Hizi kabila zingine zitaenda wapi? Ndio kwa sababu unaona hao Al-Shabaab wanafanya hivyo wakijua. Aden Duale alikuwa KD, alikuwa nini? Alikuwa Minister of Defense Forces. Hakuna kitu alifanya. Ukamtoa ukampeleka kwa agriculture. Sasa umemweka kwa health. Kwa sababu gani? Umeshaachilia Al-Shabaab waingie. Na mwenye alikuwa anajua njia za Al-Shabaab na kila kitu na alikuwa ni nini? Aden Duale. Mimi uzuri wangu nisiongee nikiogopa Ruto. Mimi nataka kurudia nikiambia Ruto hivi. Mimi ni maiti, wewe ni maiti. Mchanga yenye nitaingia hata nisipozikwa na pesa mingi, utazikwa na pesa mingi lakini utaoza. Kibaki ako sahi kwa mchanga, Kenyatta ako kwa mchanga, Moi ako kwa mchanga. So mimi nakwambia hii kitu moja. Maisha ya Mkenya ndio ya muhimu kuliko maisha yako. Na mimi nataka kukuambia hivi. Ile kitu yenye ulifanya Kiambaa, watu wakachomewa kwa kanisa, ndio inakufuata, ndio umeachilia Al-Shabaab wakuja waua watu vile wanataka. So mimi naomba Al-Shabaab, Ruto amewatumia, uweni kila mtu. Msituambie maneno za Meru. Hizo bomu zilikuwa zinapelekwa State House. Sasa zilikuwa zinapelekwa Meru. Kwani Meru hapa Meru kuna State House Meru hapa yenye ilikuwa inapelekwa? Na kabla ifike Meru, si kuna nini? Kuna nini? Kuna kambi ya jeshi hapo. Unapata saa hili una travel upite Meru. Ukitaka kuingia unakuja unaeskotiwa na mapolisi jeshi wako. Kama unaenda Garissa ama uende Moyale au Mandera ama Wajir. Ndio sababu sasa hii watu wanakaa, mtu anakaa akitembea, anafikiria ako Kenya ama ako Misri kwa Farao. Hii ndio vitu tunasema nikirudia. Sasa hii nchi yetu ya Kenya, si ati tuko Kenya. Sisi tuko Misri kwa Farao, na Farao ni Ruto saa hii. Fanya makosa uone. Atitumie nchi nyingine ikuje maliza wa Kenya. Mimi naambia Ruto fanya hivi. Hata ukikuwa mtu mzuri, wacha kutumia mali Shabaab. Wacha kutumia mali Shabaab. Chukua ndege, weka chemical, nyunyulizia tu Kenya mzima watu wote wakufe, ubaki ukiwa peke yako na bibi yako na watoto wako. Na wasukume waende England. Juu saa hii wewe hauoni maana ya Wakenya, wewe unajiona wewe mwenyewe na bibi yako na watoto wako. Lakini Wakenya huwaoni. Na mimi si ati naongea ati nakuogopa, wewe ni binadamu kama mimi. Hata ule mwenye alikurusha kiatu, nimeona style yenye amedhulumiwa ni nyingine tofauti sana. Kwa sababu wewe ukichukua kitu, ulichukua kitu ukiona juu uliua watu Kiambaa, sasa unaona sasa wewe hiyo spirit inakufuata, unatumia mali Shabaab, unatumia. Na mimi nataka kuambia hivi wa Kenya, Al-Shabaab kufanya kitu yenye wanafanya, walifanya last time 2013 pale Westgate. Ruto ndiye alikuwa na nini? Na Uhuru. Kumbe Ruto ndiye alikuwa ameorganize. Then the same time saa hii yeye ndiye ako Al-Shabaab wanafanya vile wanataka, juu wanajua Ruto ndio kila kitu. Na Ruto mwenyewe hajaiongea. Murkomen anakuja tena anasema, kweli surely hata mimi kama mimi nikuseme mimi ni Mluya na niseme huyu ni Mjaluo, mimi siwezi kuwa Mluya tena nichukue Ingiria wangu akuwe bado ni kabila yangu, nachukua mtu mwingine tofauti. So mali Shababu kuingia hii nchi yetu ya Kenya ni Ruto kuachilia mipaka, na Ruto hiyo ni kitu, ni dili yake na Aden Duale na boss Haji wa nini wa DCI. Juu wote ni wa kabila gani? Ni manini? Duale ni Muoria, Haji ni Muoria. Sasa tukuulize sisi wa Kenya, vitu zenye zinafanyika hivi, ingekuwa ni kabila ingine hizi vitu zingekuwa zinafanyika? So Ruto ndio mwenye hao Al-Shabaab, na yeye ndiye anaorganize kila kitu ya 2027. Sandeni.